Hapa ni Gospel Stories na mimi naitwa Shovin, unaweza kanicheck kwenye Instagram page yangu najulikana kama Shovin. Lakini leo hii nimetembelea studio za Sam Production. Naenda kuongea piga story tofauti tofauti na producer. Kama kawaida, unajua maproducer wengi sana hapa nchini Tanzania ambao wanafanya gospel songs huwa hawafanyiwi interview. Unaweza kusema kwamba hawajulikani, lakini mimi hapa naweza nikakuletea story mbili tatu ambazo maproducer wanafanya hapa nchini Tanzania, wanafanya gospels. Leo niko na Sam, utakwenda kusikia mambo mengi mengi sana, changamoto anazozipitia na ni kwa nini ameamua kufanya production, yani ana produce nyimbo tu za gospel peke yake na kwa nini asifanye na bongo flava. Yeah, utakwenda kusikia mengi mengi sana. Karibu sana, hii hapa ni Sam Production. Yeah, mimi naitwa Shovin, hii hapa ni Gospel Stories. Tuende tukasikize mawili matatu kutoka kwake. Anasema producer, yeah, producer. Heshima yako mkuu.
Asante.
Mimi nishajikaribisha.
Okay.
Hiyo nyimbo kama nimeipenda, sijui tunaweza tukasikia kidogo.
Okay.
Asante sana, asante sana. Bwana, kama ulivyosikia hiyo ni moja ya kazi ambayo bwana Sam producer wa studio hii hapa ameweza kuifanya, ni kazi ya mikono yake mwenyewe. Utaenda kumsikia, nisiongee sana kwa sababu yeye mwenyewe yupo, atakwenda kuizungumzia yeye mwenyewe. Shikamoo mzee kwa mara nyingine tena.
Marhaba ndugu.
Okay, sisi ni BMTV, tunapenda kupiga story tofauti tofauti na maproducer tofauti tofauti hapa nchini Tanzania ambao wanafanya movie, I mean nyimbo za kidini, kwa sababu imekuwa ni nadra sana kufanyiwa interview. Sasa sisi tunafanya hiyo kazi kwa sababu hii hapa ni Gospel Stories, tunafanya story tofauti tofauti kuhusiana na gospel. Labda unaweza ukatuambia we ni nani na umeanza lini kufanya hii hapa kazi?
Kwanza niwashukuru kwanza BMTV kwa kuona mchango wetu katika jamii kwanza kwa ujumla, yote kwa ujumla bila kujali dini. Na niwakaribishe sana hapa Sam Production Studio.
Tunashukuru sana.
Niliyeko mbele yenu, jina langu naitwa Samuel Luhende, ni mkurugenzi wa Sam Production na ni vile vile ni producer. Na nimeanza kazi miaka mingi kidogo, nadhani nakumbuka ilikuwa ni mwaka 95 ndio nilianza studio, kufanya kazi za studio. Lakini kabla ya hapo nilianza kama mwanamuziki wa studio.
Okay, Bwana Sam, umetuambia kwamba umeanza mwaka 95.
Na
Na huo mwaka 95 ulianza kufanya muziki wa aina gani? Kwa sababu enzi hizo nakumbuka kulikuwa kuna rumba, though sikuwepo, nilikuwa mdogo lakini nilikuwa sijui kuna muziki ambao ulikuwepo. Muziki gani ambao ulikuwa unaofanya enzi hizo miaka 95?
muziki kipindi hicho kwa sababu studio zilikuwa chache, kwa maana tulikuwa tunafanya muziki aina yote, bongo flava, bendi za muziki, kwaya za makanisani. Kipindi kile waimbaji wachache, waimbaji binafsi walikuwa ni wachache sana, kwa hiyo ilikuwa ni mmoja mmoja, mpaka mchiriku hii minanda ya mtaani, ile muziki ya mtaani tumeirekodi vile vile.
Okay, asante sana. Na kumbuka enzi hizo ya miaka 95 nadhani kina Msondo, kina nani, Ngurumo, kina nani walikuwepo. Hebu niambie, unaweza kaniambia ni bendi gani ambayo kubwa ambayo mpaka sasa hivi ukitaja bendi kama Msondo bado mtu anasikia kwamba Msondo ni bendi kwa kubwa. Unaweza kaniambia ni bendi gani kubwa ambayo mpaka sasa hivi ipo ambayo uliweza kufanya nayo kazi enzi hizo?
Bwana mchunga wangu, sipungukiwi na kitu.